Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe ni ya kwanza, mwezi ni wa kwanza, mwaka ni 2019. Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa MCL Digital. Leo ni Januari ya mwezi wa kwanza ambapo ni mwaka mpya kabisa. Matumaini yangu ni kwamba umeuona mwaka huu salama kabisa na ni jambo la kumshukuru Mungu. Karibu kwenye MCL Digital kama kawaida. Karibu, hii ni MCL Magazetini ambayo inakupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na magazeti ya leo tunayo magazeti matatu: gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen, lakini pia gazeti bora kabisa la Mwanaspoti, gazeti hili la michezo. Tuanze kuangalia kilichoandikwa. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mwananchi wameanza na habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele ambapo wameandika mama asimulia mwanae alivyoishi kabatini kwa miezi 5. Sio habari nzuri sana kwa mwaka huu, lakini ndio habari ambayo imebeba gazeti la Mwananchi kwa leo. Ukurasa wake wa mbele kabisa ni pale Dodoma. Utaisoma historia hiyo na stori kubwa sana ambayo ilitokea kuanzia juzi na jana, pia imekuwa gumzo Tanzania. Habari ya pili ambayo ipo kwenye Mwananchi leo tarehe 1 ni familia ya shehe aliyetekwa Mwanza yapanga kufanya dua maalum kumwombea. Utafahamu ni shehe gani na wamezungumza nini kuhusu kupotea kwa ndugu yao huyo kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari ya tatu ni kutoka pale mikoa ya kanda ya kusini ambapo wanalima korosho. Wameandika wakulima kulipwa bilioni 12 za korosho kila siku. Utaisoma habari hiyo nzima kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine kubwa ambayo tunayo ni kuhusu siasa. Wananchi wameandika Chadema waonja joto la mikutano ya ndani. Utasoma habari hiyo ni baada ya viongozi kadhaa kukamatwa na kuachiwa kwa makosa ya kufanya mikutano ya ndani ya chama. Lakini kwenye Mwananchi leo pia historia ya vita ya Kagera inaendelea. Leo ni sehemu ya 23. Usikose nakala yako kusoma taarifa hii ama historia hii ya kusisimua ya vita ya Kagera. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi, lakini tuangalie upande wa gazeti la Thecitizen leo. Wameandika habari kubwa, lakini ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo umepambwa na shamra shamra ama maua mazuri yanayoonyesha kuingia mwaka wa 2019 ambapo wameandika mwaka mpya uwe mwaka wa matumaini na majadiliano. Utasoma habari hiyo kwenye ukurasa pia wa pili. Wameandika habari hiyo, mwaka huu uweje kwenye upande wa majadiliano lakini pia matumaini. Na upande gani basi utasoma hiyo kwenye Thecitizen. Lakini habari ya pili ambayo pia inapatikana kwenye Thecitizen leo wameandika kuhusu uchaguzi wa pale Kongo, yote ambayo yamejiri na mpaka leo wakiwa wanaendelea kuhesabu kura. Utafahamu vimbwanga vyote vinavyoendelea kwenye uchaguzi wa pale Kongo kwenye gazeti lako la Thecitizen la leo. Lakini habari ya tatu ambayo ipo pia kwenye Thecitizen leo wameandika wafanyabiashara wategemee nini kwa mwaka wa 2019. Wafanyabiashara wa Tanzania wategemee nini kwa mwaka wa 2019. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Thecitizen la leo tarehe 1, ikiwa ni mwaka mpya kabisa. Upande wa habari za michezo, zipo habari nyingi kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini habari kubwa iliyopo ukurasa wa mbele kabisa wameandika Mwarabu kuisha, mbinu 4 za kuibeba Simba. Hizi hapa zimetajwa mbinu ambazo zitaifanya Simba kuwapita Waarabu kwenye kundi lao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Utaisoma habari hiyo kwa undani. Lakini habari ya pili kwenye Mwanaspoti la leo wameandika Zahera amficha Makambo na ajibu. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi, kamfichaje au kawafichaje wachezaji hao wa timu ya Yanga kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la leo. Lakini habari ya tatu ambayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti wameandika Yondani sio mtu mzuri kabisa, asema. Amezungumza pia mshambuliaji wa Mbeya City Ambokile baada ya Yanga kushinda magoli 2-1 dhidi ya Mbeya City juzi pale Mbeya. Lakini habari ya nne na ya mwisho ambayo nakusomea kwa leo kwenye habari za kimataifa wameandika Pogba sasa ndio habari ya mjini. Pogba ameonekana kurudi kwenye kiwango chake hasa baada ya kuondoka kwa kocha Jose Mourinho. Amemchambua mshambuliaji huyu au kiungo huyu wa timu ya Man United kuanzia alipoanza kufunga magoli tangu Mourinho aondoke kwenye timu hiyo. Wameandika Pogba ndio habari ya mjini. Utasoma habari hiyo na habari nyingine nyingi sana. Maandalizi ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar yanaendelea, lakini pia maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi na klabu bingwa barani Ulaya inaendelea. Utasoma habari zote hizo na za usajili na kila kitu kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Kazi yangu mimi ya kukusogezea habari kadhaa ambazo zipo kwenye magazeti haya ni hiyo hapo, lakini kazi yako kubwa wewe sasa ni kwenda kununua magazeti haya Na kuyasoma na kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini pia kama unashindwa kufanya hivyo, usisite kupitia tovuti zetu za magazeti haya yote kwa majina hayo hayo, utapata taarifa zetu. Lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya kuendelea kusoma taarifa zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa taarifa hizi muda wowote kwa njia ya video zinapotufikia, ili tuendelee kuwa wote kwa mwaka huu mpya kabisa wa 2019. Nikutakie mafanikio mema tukiwa tunauanza mwaka huu, tuweze kuumaliza tena salama na kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo tutayapata kwa mwaka huu. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.